Unakiona, ndipo unaanza kusema mbona ni kama vile nimechagua mtu asiye sahihi. No, ni kwa sababu haukufanya uchaguzi sahihi mwanzo. Na hili kosa wanalifanya wengi sana. Wengi hawafanyi chaguzi kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Wanafanya chaguzi wakisha ingia kwenye mahusiano. Si unanielewa? Kwa unachotakiwa wewe kufanya ni nini? Wewe unachotakiwa kukifanya kabla haujaingia kwenye mahusiano, uwe na qualities, uwe na vigezo, uwe na checklist ya aina ya mwenzi unayemhitaji. Hapo nimeteki constant kwamba na wewe uko vizuri kadiri ya vigezo ambavyo unavitafuta. Maana kama ulimuomba Mungu, ukamuomba Mungu, wewe mwenyewe ukashughulika nawe, ukajiona nao, I can be a husband material, I can be a wife material. Now uko kwenye hatua ya kutafuta husband or wife material. Kwa hiyo unakuwa na checklist, unakuwa na qualities, unakuwa na vigezo sahihi kikanuni ambavyo vinakuongoza kutafuta yeye aliye bora kwa ajili yako, aliye sahihi kwa ajili yako. Ukumbuke sio kila mwenzi ni sahihi kwako, ingawaje kila mwenzi ni sahihi. Kwa hiyo yupo ambaye ni sahihi kwako, lakini sio sahihi kwangu. Yuko ambaye anaweza kuwa sahihi kwa mtu yeyote kule, lakini asiwe sahihi kwako. Kwa hiyo wewe una mtu ambaye ni sahihi kwako. Wanaweza kuwa wengi, lakini tunahitaji wewe uchague kimoja tu ambacho unaamini hiki nitakaa naye maisha yangu yote.